Tunyamazeni, hasa wakina mama huku tumetulia, lakini wakina mama mnatuangusha sana. Nadhani kwa sababu mnafanya kazi ya kugawa baraka. Tafadhalini igaweni kimya kimya. Na inakuja amri kutoka kwa Sheikh Uweso mwenyewe, anasema msigawe chochote mpaka tumalize, na bora tuisikie sauti yake. Sheikh Uweso anasema hivyo, msigawe chochote kwanza mpaka sote tumalize kwa pamoja, tafadhalini. Na mimi ananiambia vipi, wanaendelea? Ayo, wameacha. Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu. Waislamu, mawaidha tumeyasikia kutoka kwa mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na ilivyo baada ya kusema yeye hakitakiwi tena kisemwe kitu, hasa kwa nafasi ya Sheikh. Yeye amekuja, ametoka safari na alinipigia simu, mimi nilikuwa niko Mbezi Beach Tangi Bovu. Uko wapi? Nikamwambia sisi madarueshi tumekwenda harusini, tumeenda kuozesha. Anaambia mimi naingia nyumbani kiasi na kwenda kubadilisha joho na kwenda kwa Sheikh Uweso. Tangulia na umwambie kwamba mimi nikifika tabarukan tu, nimechoka, natoka safari kwenye msiba wa shangazi yangu, nitakuwepo hapo si zaidi ya dakika 20, 25, aniridhie kisha niondoke, kwa sababu saa 11 natakiwa airport, anakwenda Zanzibar, nikishamaliza kuzika anakwenda Arusha. Kwa hiyo ndio ruti ya mzee. Na alhamdulillah nilipofika tu nikaifikishia salamu hizo, na ikatokea wakati wake akasema maneno ni yale. Na alhamdulillah ndugu yangu Ustadh Haji Sande Manara akasimama kunyunyiza vitu vya umuhimu sana, muhimu sana kwa watu waliokaa wakamsikiliza. Amezungumza vitu vimetoka ndani ya mishipa yake ya damu, na ndivyo inavyotakiwa, hivi ndivyo inavyotakiwa. Na mimi siku zote ni muumini wa maneno kama haya, Sheikh Juma, siku zote ni muumini wa maneno kama haya. Wakati mwingine si lazima tukazungumza aya na hadithi, kwa sababu tumekwisha zisema sana sana sana. Kilichobaki sisi sasa hivi masikio yetu yashashiba kusikia. Ismaili huko wana Ismaili au waondoke hao. Sisi tuna kazi yetu na wao wana kazi yao. Na mimi mara nyingi sipendi vitu kama hivyo, wanatudharau. Hiyo ni dharau. Kama wana mambo mengine waende wakafanya huko, sio hapa. Na bahati mbaya siku nyingine sauti zao nzuri, na sisi tunapenda sauti nzuri. Waache mambo hayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Nilipokuwa nikisema sisi kama Waislamu masikio yetu, ndugu zanguni, niwaambie ukweli, yamekwisha shiba kusikia. Njaa yetu sasa hivi sisi ni kuona tulichokisema. Mimi na udogo wangu huu nimeanza kutoa mawaidha hapa Dar es Salaam 1986. Sheikh wewe unakumbuka? Hadhara ya kwanza nimeanza kusema msikiti wa Mtoro 1986, wakati wa Sheikh Kasim Juma. Nilikuja likizo, akanipa kitabu Mafahimu Yajibu An Tusahaha cha Said Muhammad Alwi Al-Maliki. Nenda katwalii hapa leo maulidi ya Mtoro, nataka nikusikie.
Uko Tanga unasoma nini? Nikaumeza ule mlango, nikasema. Wakati huo watu wote wapo, kina Said Abdul Qadir, wakina Sheikh Hashim Haji Abdallah, wakina Sheikh Nurdini, wakina Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule. Nisema sasa, piga hesabu 86 80 mpaka 2025, miaka mingapi? Nasema tu, nasema tu, nasema tu. Sasa tunataka tuone athari ya kile tunachokisema. Sheikh Juma, isiwe ni desturi tu kukaa mbele za watu, yule anasema sana. Zamani tulikuwa tunaweza kusema kwa kuwaridhi Jurumii, Tukisema hatujui kusema vizuri, tunasema nahau. Baada ya nahau kuitumia darasani, tunaitumia maulidini na sarfa na balagha, mustalah hadithi. Kumbe kuna maneno tumekwenda tukijifunza mpaka sasa. Sasa mimi binafsi yangu nikisikia maneno kavu kavu kama haya, haya ni maneno jamani, maneno kavu kavu haya, no grease, no lubricant, kwamba tuheshimu mtu kama Sheikh Uwesu, aheshimiwe, aenziwe. Sina haja ya hadithi wala haya, ndio ukweli usiofichika, ndio ukweli usiofichika. Mimi na ndugu yangu Sheikh Kaisar, hebu simama, wewe watu hawakujui. Unaona huyu katusomesha Sheikh Uwesu na timu yake kacha. Sasa Sheikh Kaisar ana mvi, kishazeeka basi. Sheikh Uwesu yuko maneno aliyosema ndugu yetu Haji kwamba kafundisha sana Kariakoo hii, sio uongo, kafundisha kweli kweli. Kuna watu Sheikh Uwesu kamfundisha yeye, akamfundisha mwanawe, na akamfundisha mjukuwe, na akamfundisha kitukuu, na wengine wako kule, na wengine wako hapa. Sheikh Uwesu huyu, yani kuna mtu hapa kafundishwa yeye na baba yake na mama yake, na sasa hivi yuko madrasa. Mmoja Haji anakwambia huko. Sasa mtu huyu Haji kasema tusingojee kaondoka kisha ndo tunajidai. Hamna, uongo. Wewe bwana, wewe maneno umesema kavu kavu na unakwenda katika udiwani. Tunataka tuone mtaa wa Sheikh Uwesu. Sisemi haya, tuone mtaa wa Sheikh Uwesu. Anasema watu wa mantiki hapa, naona talabatul ilmu wenzangu wengi, katika moja ya masala 60 ya ilmu ya mantiki, katika ilmu fupi duniani hakuna zaidi ya mantiki, ina masala 60 tu, hakuna 61 wala 60 na nusu, ni masala 60 tu, 60 topic. Moja katika masala ya mantiki kuna kipengele kinasema at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Ndivyo sivyo, wanafunzi wenzangu? Tunakijua hicho. Wanasema nature au hali ilivyo duniani, hakuna, yani there is no vacuum. Kuna kitu kizungu kinaitwa vacuum. Ngoja nieleze, mtanisamehe kati kwa dakika. Unaona hii ni chupa, ndani kuna nini? Kuna maji. Ukimwaga haya maji, usithubutu ukasema chupa tupu. Haitokei kwamba chupa ni tupu. Mutlaka wa kuyamwaga haya maji, kuna kitu kimeingia, japo upepo. Msikitini wakitoka watu wote, usithubutu ukasema msikiti mtupo, basi mafeni yapo.
Nimekwenda nimekuta msikiti mtu ukuyaona mazulia mle. Wewe akili yako ni watu, sema msikiti hauna watu, lakini swichi zipo, mafeni ya saa, mazulia ndio. Atabiatu la takbalu alfaragh, tabia au nature haikubali hakuna, haikubali hakuna. Sasa anasema ikiwa hujaijaza sehemu tupu kwa kilichokuwa chema, mwenzako atakuja kujaza sehemu tupu hiyo hiyo kwa kilichokuwa kiovu. Kama tunavyowaambia watu waambiao usimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, ukitomsifu Mtume maana yake nini? Utamtukana Mtume. At-tabi'atu la taqbalu al-faragh, fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Sasa tusipoweka sisi majina ya kina Shekhe Uweso, tusiwalaumu wale watakaokuja kuweka majina ya babu zao. Inaeleweka? Tatizo langu mimi Kiswahili sijui. Oh, mama. Siku zote jitahidi uweke kitu, usipokiweka wewe. Sasa juzi nilikuwa naozesha pala, nikamwambia mfano hata mkeo usipompa wewe askirimu atapewa na wenzio. Leta. Mnanielewa vizuri? Fanya fanya hizo askrimu, mpe wewe mchetu wako. Ndio mnaelewa sana. Mchetuo mpe. Ukijiachia watu watamrembesha kodi. At-tabia la takbalu al-faragh. Mimi ni muumini wa maneno haya, ni muumini. Unabaki sasa ukalia.